Kipindi hiki cha Ongea na PSPTB kinaletwa kwenu na Okadeco na Big Sign Production.
Come te po' capì chi te vo' bene? Se tu le parla miezo americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papà l'americano, papà l'americano, americano, papà l'americano.
Big Signs ni mabingwa wa printing, signage, kutengeneza mabango ya biashara na vehicle branding. Big Signs wanapatikana Bamaga karibu na TSN Supermarket, New Bagamoyo Road. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 585 853 au 0713 544 735. Email sales@bigsignproductiontz.com au tembelea website yetu www.bigsignsproductiontz.com.
Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB inawatangazia kongamano la saba la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika tarehe 12 hadi 14 Desemba 2016 katika ukumbi wa AICC Arusha. Mada ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Kwa udhamini piga simu namba 0754 468585 au 0784 332749. Nyote mnakaribishwa. Kongamano hili linaletwa kwenu kwa udhamini wa Taasisi ya Uongozi na Tanzania Breweries.
Asante sana. Hayo ndio maneno matamu, maneno mazuri ya wadhamini wetu. Si wengine ni Big Science Production, wanapatikana pale TSN maeneo ya Bamaga. Wataalamu mambo ya branding, kuprint t-shirt, flyers na vipeperushi vingine vingi vingi sana ndo wadhamini wetu. Pamoja nao tupo na Orcadeco, wako maeneo ya Jamana. Kwa furniture au thamani za mambo mazuri zile za kisasa, nenda Orcadeco. Pamoja na hayo pia mmeona tangazo letu la kuambia mambo ya Annual Conference. Usikose kujiandikisha, jisajili sasa hivi upate kuhudhuria kongamano la wataalamu wa ununuzi na ugavi litafanyika Arusha. PSPTB ndo habari ya mjini katika kongamano. Utaongeza muda wako ule wa CPD na mambo mengine mengi mengi sana utayasikia. Basi kwa siku ya leo niko katika ofisi za PSPTB nakutana na kaimu mtendaji mkuu wa PSPTB, si mwingine ni Bwana Godfrey Mbali, na niko hapa, dhumuni kubwa ni kupata kujua katika mwaka mmoja wa utendaji wa Dr. Magufuli, rais wetu, je, na ile kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, bodi hii ya wataalamu wa ununuzi na ugavi imepata mafanikio gani? Nitazungumza na kaimu huyu atuambie bodi yake imefanikiwa vitu gani. Kaimu mkurugenzi, habari ya saizi?
Asante sana, nashukuru.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Ongea na PSPTB, tuko hapa tunataka tujue katika mwaka huu mmoja wa rais wetu John Pombe Magufuli na ile kauli mbiu yake ya hapa kazi tu, bodi yako imefanikiwa mambo gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu, ambayo ilikuwa inaleta kuchochea utendaji kazi wa watu kwa kufanya kazi kwa kasi, kuongeza weledi, lakini pia kwa kuzingatia utaalamu na uaminifu, kufuata maadili. Na sisi kama bodi katika mwaka huu wa kwanza wa Mheshimiwa Rais John Magufuli tumeweza kujikita katika kuendana na kasi yake, kwamba tumeweza kuandaa mtaala mpya wa mafunzo ya ununuzi na ugavi ambao umechukulia vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa.
Hongera sana.
Lakini pia katika mwaka huu wa kwanza tumeweza kusaidiana na taasisi zingine katika kuboresha na kufanya mabadiliko ya sheria mpya ya manunuzi ya umma.
Ambapo kwenye sheria mpya ya manunuzi ya umma nasikia kuna makundi maalum ambayo yamepata kubebwa, wewe yana Faidika na hii mabadiliko ya sheria mpya.
Ndiyo ndugu mtangazaji, ni kwamba katika mabadiliko ya sheria mpya makundi maalum yameweza kupewa kipaumbele zaidi kwa upendeleo maalum katika kupata fursa za ununuzi katika taasisi za umma, na makundi hayo ni kama yale ya wanawake na walemavu. Lakini sio hayo tu, bodi imeendelea kufanya ukaguzi mbalimbali ili kuweza kubaini watu ambao wanafanya kazi bila kufuata taratibu, hasa swala la kusajiliwa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha bodi. Lakini pia PSPTB imeweza kufanya usajili, kupata usajili wa taasisi ya kimataifa ya IFPSM ambayo ni International Federation of Purchasing and Supply Management, ili kuweza kukidhi viwango vya kimataifa kwa wataalamu wetu.
Kwa hiyo wataalamu wenu sasa hivi wana uwezo wa kujulikana kimataifa.
Haswa sasa wataalamu wetu wanapofanya mitihani yetu ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, sio tu kwamba watakuwa wamekidhi viwango vya kitaifa vya ndani ya Tanzania, bali watakuwa na uwezo wa kutambulika hata nje ya mipaka ya Tanzania, katika nchi za Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla.
Wataalamu, mnasubiri nini? Kaimu mtendaji mkuu au mkurugenzi mkuu wa PSPTB anasema wanatambulika kimataifa. Kwa hiyo nyinyi ambao bado hamjasajiliwa, najua Mheshimiwa Bwana Ali Songoro atalizungumzia zaidi hili, lakini mjisajili mpate kutambulika kimataifa na shughuli zenu za ununuzi na ugavi ziweze kuthaminika. Tuambie bado mengi, najua mmefanikiwa bodi yetu.
Ya bodi tumefanikiwa mambo mengi na tunashukuru kwamba serikali kwanza inatuunga mkono katika juhudi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Kwa mfano masuala haya ya mitaala, mchakato wa mitaala ni mkubwa na hauwezi kuanza na kuukamilisha bila msaada mkubwa wa serikali, kwa sababu unahusisha wadau, unahusisha forum mbalimbali, na zote hizo zinahitaji rasilimali fedha. Hasa bila serikali kuweka mkono wake hatuwezi kufanikiwa. Lakini pia sisi kama bodi tumefanikiwa katika kuendeleza kufanya mafunzo kama atakavyoelezea mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma. Tumejikita katika kuelimisha wataalamu wetu wanaofanya kazi za ununuzi na ugavi katika taasisi mbalimbali ili waweze kufanya kazi zao kutumia weledi na utaalamu mzuri. Lakini pia tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kushughulikia masuala yanayohusu maadili ya wataalamu wetu, na ndio maana mara zote tunasisitiza waajiri pale wanapopata changamoto za kimaadili zinazohusu wataalamu waishirikishe bodi, kwa sababu bodi mara nyingi tumekuwa tukiwa karibu nao ili kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba fedha za umma zinafanya kile kilichokusudiwa.
Na kwa wakati huu, mwaka huu, unajua pia mmefanikiwa katika suala zima la graduation. Unaweza kuizungumziaje graduation ya mwaka huu?
Ya mahafali, tulifanya mahafali tarehe 1 Oktoba. Yalikuwa ni mahafali mazuri sana, yalifana, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Kijaji, ambaye alikuwepo hapa na aliweza kujionea shughuli mbalimbali za bodi na kuhakikisha kwamba mahafali hayo yalikuwa mazuri sana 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 na wahitimu wetu waling'aa ipasavyo.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, wakati na mwaga kaimu mkurugenzi mtendaji wa PSPTB, naomba tuangalie kwa muda mfupi japo kidogo tu graduation au mahafali ya saba ya bodi ya utaalamu wa ununuzi na ugavi yalikuwaje. Amesifia, alifana sana. Tupate kuiangalia, alafu nitarudi tena kuongea na mtaalamu mwingine kutoka bodi ya utaalamu wa ununuzi na ugavi atuambie mafanikio waliopata katika mwaka mmoja wa rais wetu John Pombe Magufuli. Kabla tujaenda kuangalia mahafali ya saba yalivyofana kama kaimu mkurugenzi alivyotuambia, lazima tumpatie zawadi. Ukija kwenye kipindi cha Ongea na PSPTB, ukiondoka unaondoka na zawadi upate kutukumbuka. Kaimu mkurugenzi, karibu.
Ndiyo. Asante sana, nashukuru.
Huyu ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa PSPTB. Tunamkabidhi kikombe hiki wakati anakunywa chai ofisini, anakuwa anakumbuka Ongea na PSPTB. Tunashukuru sana na siku nyingine karibu katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Twende tukaangalie hilo mahafali ya saba yalivyofana, yakiwa mambo moto moto kama kaimu mkurugenzi mkuu alivyokuwa anatuambia. Karibu sana.
Places you never knew it could be. Some find it in the lover's eyes. Who can deny?
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu K. Kijaji, Mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi Sister Helen Dr. Bandiho, Waheshimiwa wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi na viongozi wote mliokaa meza kuu, napenda kukaribisha mwenyekiti wa bodi ili aweze kuunda hadhara hii kuwa mahafali ya 7 ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Karibu mwenyekiti.
Kwa mamlaka niliyopewa kisheria chini ya sheria ya PSPTB, natamka rasmi kuundwa kwa mahafali ya 7 ya Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB kwa mwaka huu wa 2016. Kwa niaba ya kurugenzi na uongozi wa bodi, napenda awali ya yote niungane na mkurugenzi mtendaji kuwakaribisheni rasmi katika sherehe hii ya mahafali ya bodi. Aidha, kwa namna ya kipekee kabisa, napenda kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuitikia wito wetu na kukubali kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya leo. Ametuambia kwamba alikuwa Dodoma, kafika Dar es Salaam sijui saa 9, akijua kwamba leo ana wajibu wa kuwa mgeni rasmi katika mahafali yetu. Tunakushukuru sana.
Napenda nishukuru management pamoja na bodi kwa kunipa heshima hii siku hii ya leo ya kuwa mgeni rasmi katika sherehe za mahafali ya 7 ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Ni heshima kubwa sana. Mwenyekiti wa bodi, asante sana. Nimefarijika sana kuwa miongoni mwenu leo na napenda niwashukuru kwa maandalizi mazuri ya sherehe ya mahafali haya ya leo. Aidha, nachukua fursa hii kuwapongeza sana wahitimu wote wa leo nitakaowatunukia vyeti na shahada hivi punde kwa kufaulu mitihani yenu. Hongereni sana. Naomba pia niwashukuru sana wakufunzi waliowafikisha hapa mlipo. Najua bila wao msingeweza kuvaa majoho mkapendeza kama mnavyoonekana leo katika viwanja hivi. Hongereni sana mkurugenzi mtendaji na timu yako nzima kwa kutufikisha hatua hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia hotuba zenu na hata vyombo vya habari nimesikia mengi yaliyofanywa na bodi hii na malengo pia yaliyodhamiriwa kutekelezwa katika siku za usoni. Tumepata pia maelezo mengi ya juhudi na utekelezaji wa shughuli za kukuza taaluma ya ununuzi na ugavi. Hii inajumuisha pia idadi ya wahitimu mliotoa hadi sasa na namna mnavyodhibiti mienendo ya wataalamu wenu na pia mikakati mbalimbali mnayotumia kuelimisha umma Na waajiri kuhusu umuhimu wa fani hii kwenye kujenga uchumi wa taifa letu. Napenda kuwapongeza sana kwa jitihada mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuimarisha utendaji wenu wa kila siku na hivyo kufanikisha malengo mliyojiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yako umesema bodi ina masomo maalumu kwa ajili ya kufundisha namna ya kusimamia ununuzi wa umma na usimamizi wa mikataba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunaona ripoti mbalimbali za ukaguzi zikionyesha kuwepo kwa ununuzi holela usiozingatia utaalamu, kuingia mikataba mibovu ya ununuzi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi sasa ninyi wahitimu wetu wa leo muwe ni watu wa kutatua tatizo hili kwa kufuata sheria na taratibu za ununuzi kwa utaalamu mlioupata, na vile vile bodi inabidi muendelee kutilia mkazo suala hili. Taifa limekuwa likipoteza sana rasilimali fedha katika eneo hili. Chukueni hatua madhubuti za kukomesha tatizo hili. Ni muda mwafaka wa kuhakikisha sasa tuna mikataba mizuri.
Mimi naahidi natambua A, B, C, D na E.
Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB inawatangazia kongamano la saba la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika tarehe 12 hadi 14 Desemba 2016 katika ukumbi wa AICC Arusha. Mada ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Kwa udhamini piga simu namba 0754468585 au 0784332749. Nyote mnakaribishwa. Kongamano hili linaletwa kwenu kwa udhamini wa Taasisi ya Uongozi na Tanzania Breweries.
Asante sana. Najua mtazamaji wa Ongea na PSPTB umeburudika kama mimi nilivyoburudika kuangalia mahafali ya saba ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Tulimsikia kaimu mkurugenzi mtendaji Bwana Godfred Mbaji akisema kongamano hili, sijui mahafali haya yalipendeza sana, na mimi namwambia mkurugenzi, ni kweli nimeangalia, nimeona jinsi gani alivyopendeza, mambo yaliyozungumzwa, tumeangalia mambo ya kiapo cha utii kilivyofanyika, kwa kweli ni mambo ya maadili. Lakini pamoja na hayo, nipo na mkurugenzi wa mambo ya maendeleo ya wanataaluma, niko na Bwana Ali Songoro. Bwana Ali Songoro, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Ali Songoro atatuambia katika mwaka huu mmoja wa rais wetu John Pombe Magufuli, kitengo chake kimefanya mambo gani ambayo kwa kweli anaweza kujivunia katika hii mambo anazungumza ya hapa kazi tu, kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu. Tuambie kauli mbiu ya hapa kazi tu, kitengo chako kimefaidika, kimefanya mambo gani ambayo unaweza kujivunia?
Asante sana ndugu mtangazaji, katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais wetu ambaye amekuja na kauli mbiu ya kwamba hapa kazi tu, na sisi tumechukua hiyo kauli mbiu, basi tumekuwa tukikimbia nayo.
Hapa kazi tu.
Ni katika kurugenzi yangu naenda kueleza mambo Yapo mengi tunafanya, lakini naenda kueleza mambo manne. La kwanza, sisi tunajenga uwezo, tunawajengea uwezo na taaluma, tunajengea uwezo na taasisi. Kwa hiyo tunafanya mafunzo. Kwa mwaka huu tumeweza kufanya mafunzo ya kujenga uwezo kwa taasisi mbalimbali za serikali na zile ambazo sio za serikali kwa ajili ya kuwafundisha wale walioko pale wanataaluma na wasio wanataaluma. Ukichukua mfano inavyotakiwa katika sheria ya manunuzi ya nchi yetu, kuna watu mbalimbali wanatakiwa kufanya maamuzi. Kuna wale wajumbe wa zabuni wanatakiwa wafanye maamuzi katika manunuzi. Kuna wale wanaitwa watumiaji au user department. Kwa hiyo sheria inawataka wafanye maamuzi. Sasa inapokuwa kuna vitu ambavyo hawavielewi, hawawezi kufanya maamuzi sawa sawa, na wasipofanya maamuzi sawa sawa yanasababisha kuingia katika mikataba yenye migogoro au kupata vitu ambavyo wakati mwingine vinaletea hasara taasisi. Hiyo ni moja. Kwa hiyo tunajenga uwezo, tunawakaribisha pia taasisi zingine. Mpaka sasa hivi tumeshawafundisha Muhimbili, hospitali ya Muhimbili tumeshafanya nao, tumefundisha tender board members, tumefundisha users, tumefundisha wataalamu wenyewe wanaofanya manunuzi na wengine wote. Tumefanya pia TIRA, tumewafundisha, tumefanya mafundisho na Sumatra, tumefanya na taasisi inaitwa Tanzania Forest Service Agency.
Yeah, hongereni sana.
Kwa tunawakaribisha na wengine, tupo tunajenga uwezo. Mafunzo haya yanaweza kafanywa tunaita in-house training. Yaani wewe unaandaa ukumbi wako na waandaa watu wako, si tunakuletea mtaalamu.
Nyie mnaenda kule.
Inapunguza kabisa gharama ambaye inaendana na serikali inavyotaka. Sasa lazima tupunguze gharama ambazo sio za msingi.
Kwa hiyo waajiri wale ambao mnalalamika kwamba hamna kipato cha kupeleka watu wenu kwenye mafunzo, gharama, PSPTB wapo tayari kuja katika ofisi yako watoe mafunzo. Mambo ya visingizio kwa sasa hivi hayapo, hapa kazi tu. Tuendelee mheshimiwa.
Kwa hiyo area nyingine ni wanataaluma wetu. Tumeandaa programu ya kila mwezi tunawafundisha katika nyanja mbalimbali ambazo zinahusu kazi yao wanaofanya. Kwa hiyo tunafanya kila mwezi na ratiba yetu ipo katika website yetu, waangalie. Na wanataaluma kimsingi kwa taratibu zetu wanatakiwa wafikisha masaa 40 kwa mwaka ili aweze kupata ujuzi au kujiongezea ujuzi wake alionao ili aweze kumpa huduma vizuri mwajiri wake, aweze kununua vizuri, aweze kuangalia riski zote ambazo zinahusu pale.
Sasa kwa wanataaluma wale ambao hawafikishi hayo masaa ambayo mmeyatoa, inakuwaje?
Kwenye taratibu zetu za usajili, huyu mtu atafutiwe usajili, kwa sababu unapokuwa wewe umekaa muda mrefu hujahudhuria mafunzo, mambo mengi yanabadilika katika taaluma, sheria zinabadilika. Kwa hiyo lazima ujiongeze ili uweze kufanya hiyo kazi kwa utaalamu zaidi. Otherwise utamletea hata audit query ambazo hazina sababu mwajiri wako.
Tatizo. Na kuhusiana na swala zima, nasikia nimeona matangazo katika kipindi cha Ongea na PSPTB, katika tovuti yenu, katika mitandao ya kijamii. Siku za karibuni mnakuwa na kongamano la wanataaluma huko Arusha. Unalizungumziaje hilo pamoja na mambo ya CPD?
Ya CPD tuna kwa siku tatu tunawapa CPD 15 na kwa mwaka anatakiwa fikisha 40, lakini kwenye kongamano specifically tumeweka CPD nyingi zaidi. Kwa mwaka huu tunakuwa na kongamano kama ambavyo tunakuwaga na makongamano yaliyopita. Mwezi wa 12 mwaka jana tulikuwa na kongamano zuri sana, tulifanya Arusha na watu walihudhuria, walipewa CPD zile. Na mwaka huu pia tunafanya Arusha tarehe 12 mpaka 14. CPD zitakuwa nyingi kuliko zile ambazo za mafunzo ya kawaida. Kwa hiyo ninawaalika wanataaluma waje ili waweze kukamilisha CPD zao, kwa sababu wakija kuchukuliwa hatua inakuwa sio nzuri.
Lakini Bwana Songoro, na katika hilo kongamano lenu, mada itakuwa ni nini ambao watazamaji wakisikia mada pia inakuwa inawavuta, inawapa hamasa? Je, mada yenu inaendana na hii kauli mbiu ya hapa kazi tu?
Kabisa. Mada ya mwaka huu ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi, ambapo tumechagua wataalamu waliobobea katika ile eneo ili kueleza majukumu mbalimbali na mipaka ya kila mtu anayehusika katika manunuzi. Tumesema hapa mkuu wa taasisi anahusika, tunaangalia hapa Wenyewe wataalamu wanahusika, wanaopika kabisa. Tunaangalia na wale wakuu wa idara na wale wengine wanaohusika. Hapa anahusika pia yule mkandarasi au yule supplier tunamuita. Kwa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba experience katika nchi yetu ikoje. Pia kutakuwa na watu wengine kutoka nje ambao watajaribu kueleza pia nchi zingine ambazo zinafanana na sisi, wenyewe uzoefu wao na changamoto zikoje. Kwa hiyo ni eneo ambalo wanataaluma hawatakiwi kukosa, kwa sababu pale wanaenda kushirikiana na wanataaluma wenzao. Huwa kuna muda unaruhusiwa wa watu kufanya majadiliano na kila mmoja kutoa uzoefu wake kwamba alikutana na kitu kama hiki akafanyaje, je, sheria na taratibu zinafanyaje? Kwa hiyo kutakuwa na vitu kama vile.
Kwa hiyo Bwana Songoro, pamoja na kutoa hilo tangazo ambayo tangazo lenu mmeweka kwenye tovuti yenu, mmeweka kwenye kipindi, kwenye magazeti, sehemu mbalimbali tangazo lenu lipo la hilo kongamano. Je, kuna barua zozote mmepeleka katika wahusika, na kama mmepeleka, mnawaambiaje hao waajiri wao kuhusiana na ruhusa kwa hawa wanatakiwa kushiriki
Kwa kweli, kwa sababu waajiri wanao wanataaluma ambao wanafanya kazi kwao, ninaomba kabisa waruhusu, kwa sababu ni siku moja kwa mwaka ambayo wanataaluma wote wanakusanyika mahali pale kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo amruhusu mwanataaluma aje asikilize, atajifunza vitu ambavyo vitamsaidia hata kule kwenye kazi. Kama nilivyosema, watakuja wale watoa mada mahiri kabisa ambao wana uzoefu mkubwa na wa siku nyingi, wa ndani na wa nje ya nchi.
wa ndani na nje ya nchi? Hebu nikuulize kitu kimoja Bwana Songoro, swala zima la usajili. Katika mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu, usajili umeendaje na mnalizungumzaje kwa wale ambao bado hawajasajiliwa na bodi yenu?
Sheria iliyoanzisha bodi hii inataka kila mtu anayefanya kazi ya manunuzi au ugavi katika nchi hii aweze kusajiliwa. Kwa hiyo sisi tunasajili, na kwa mwaka huu tumesajili wataalamu 1400.
Hongereni sana.
1400 ambao ukifanya jumla yake kwa miaka mitano toka bodi ianze ni wataalamu 5200 plus.
Sasa kwa kumalizia, sababu na swala la muda la tupa mkono, unawaambia nini waajiri na jamii kwa ujumla kwa wale ambao hawajasajiliwa?
Watu ambao hawajasajiliwa kama sheria inavyosema hawatakiwi kufanya kazi. Mwajiri asifanye hivyo, asiajiri mtu ambaye hajasajiliwa. Na kama kuna mtu ambaye hajasajiliwa yuko naye pale, tafadhali mwambie afanye maombi ya kusajili, kwa sababu sheria inasema hivyo. Na kwa nini inasema hivyo? Kwa nini serikali ilianzisha ile sheria? Sio kila mtu anaweza kufanya manunuzi. Anaweza kufanya lakini sio sawa sawa. Kwa hiyo wataalamu wale tunapowasajili tunahakikisha kwamba ni wamekidhi vigezo kwa upande wa vyuo wamesoma vizuri na wana taaluma. Kwa hiyo wanapoenda kufanya kwenye manunuzi, watafanya manunuzi yenye tija, tunaita value for money procurement. Kwa hiyo utakuta kwamba wanapunguza hasara katika taasisi, kwa sababu manunuzi yanachukua bajeti kubwa ya serikali. Kwa hiyo wanapoenda kuweka wataalamu wazuri wakafanya vizuri, unapunguza gharama kubwa sana. Utaepuka na audit query tunazoziona hizi, kwa sababu wataalamu wengine wako tu hawajakamilisha hata masomo yao sawa sawa, na wengine hawahudhurii mafunzo tuliyoyasema. Kwa hiyo mtu yuko pale amemaliza degree miaka 5 6, hafuatiliwi na mtu, kwa hiyo anafanya madudu. Kwa waajiri, tafadhali tunaomba watu waje, na tunafanya inspection kila wakati.
Chonde chonde.
Na sasa hivi tumeshafanya inspection, tumewapata watu kadhaa ambao hawajasajiliwa, wengine tumeshawaita hapa kwenye baraza letu, na wengine tunatarajia kuwapeleka mahakamani. Tunafanya utaratibu.
Bwana Songoro, nakushukuru sana na kukupongeza kwa kazi ngumu uliofanya.
Asante sana.
Kabla hujaondoka, naomba nikukabidhi zawadi kutoka kipindi cha Ongea na PSPTB.
Asante sana.
Itakusaidia wakati unakunywa chai unakuwa unakumbuka kipindi cha Ongea na PSPTB.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, hadi kufikia hapo sina la ziada. Kumbuka tu kwa siku ya leo tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo au mafanikio bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB iliyofanikiwa kuyapata katika mwaka mmoja wa uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nilikuwa hapo awali na kaimu mkurugenzi mtendaji Bwana Godfrey Mbaji ambaye alizungumza mengi mengi sana. Baadaye tukaangalia graduation au mahafali ya saba yalivyofanyika ikapendeza, na mwisho kabisa nilikuwa na Bwana Ali Songoro. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina Shamim Ali Mdee. Hadi siku nyingine, muda na wakati kama huu, ila Kumbuka tu ukitaka kudhamini kipindi chetu cha ununuzi na ugavi, namba zetu unaziona katika skrini yako. Piga simu, tutakufuata popote ulipo udhamini kipindi pekee Tanzania cha mambo ya ununuzi na ugavi. Kuringa kwetu tuko hapa pamoja na Orca Deco, wadhamini wetu, wakishirikiana na Big Sign Production, watengenezaji au wafanya brandi, magari na vitu vingine vingi sana. Hadi siku nyingine, muda na wakati kama huu, nawapenda na wajali. Kwa heri.
Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB inawatangazia kongamano la saba la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika tarehe 12 hadi 14 Desemba 2016 katika ukumbi wa AICC Arusha. Mada ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Kwa udhamini piga simu namba 0754 468585 au 0784 332749. Nyote mnakaribishwa. Kongamano hili linaletwa kwenu kwa udhamini wa Taasisi ya Uongozi na Tanzania Breweries.